As a matter of fact, nalala hapa siku mbili. Ebu.
Eh.
As who? Hiyo upuzi ya sijui mwenye sijui kisima sijui apangi foleni sijui apangi line usinilete hapa, unasikia?
Ah, si ufungue. Fanya hapo usikii. Ni nini?
Lydia. Ngoja, nini unataka kunivunjia mlango?
Kwani usikii nikigonga mlango?
Eh, na ako wapi mtoto?
Najua ulinipigia simu ukiitisha mtoto, lakini lazima nikuje nijue nakula nini na nalala wapi.
Kwani mimi si mzazi? Kwani mimi siwezi jua mahali mtoto wangu analala na mahali anakula? Na kama ni hivyo si ungekuja na yeye, ukishaangalia unamwacha hapo.
Nimekuja nilale hapa kwanza nijue kama uko na majini kwa hii nyumba.
Ati?
Eh, as a matter of fact nalala hapa siku mbili. Ebu.
Eh.
As who? Eh? As who? Maybe ni nani?
Huyu ndio ule nilikuwa nakwambia.
Ah, ni huyu hapa.
Eh.
Nakana tu hasira na makelele. Ndio yule anashindanga amekupigia pigia simu akikutext text.
Eh.
Anyways, mimi ndio the new person. Yako ilikuwa short term, yangu ni full time. Na nimekuja kukwambia kuna rules and regulations zenye lazima utafuata. First of all, hakuna kupigia pigia mtu wangu simu ovyo ovyo. Utachukua namba yangu kutoka kwake. Babe, utampea ama nimpatie?
Ah, nitampea.
Utakuwa unanipigia kutaka kumuona. Second of all, mtoi before afike hapa, lazima unipigie simu juu atakuwa kupea namba yangu, uniambie naleta mtoto akuje aone babake.
Mtoto wa nani?
Si huyo mtoto, si mtoto wenu ama ni mtoto wangu? Si ni wenu?
Mm. Sikia hizi rules.
Alafu huyo mtoto akikuja, cause mimi sio the mother that stepped in. Mimi tu ni the mother who is there to help. So akikuja akuje na house girl wenye atamsaidia kufanya vitu zake. Ingine, usijaribu na usiwahi kwa maisha yako kumpigia kelele, kumshautia, kumpigia nduru, kumtext na masira, wacha. Hiyo ni kazi yangu. Yaani wewe unafanya mtu wangu anakuwa na madepression. Mimi nilikuja kupendwa, unasikia? Sikuja hapa kugeuzwa therapist, nimekuja kupewa mapenzi. Una get? Na ukitaka kumuongelesha, ongea na mimi kwanza, uniambie, "Hi, I want to talk to my man." See my man, like your man, like my man, like your man, una get? Hata nilikuwa nimesahau kukuambia before ufike hapa. Una pale kwa gate, kwa watchman, andika jina yako, register, weka ID number, kila kitu na house unakuja, alafu unaambia huyo msee wa watchman anipigie simu, unataka kuona mpenzi wangu. Hiyo upuzi ya sijui mwenye sijui kisima sijui apangi foleni sijui apangi line usinilete hapa, unasikia? Ni hayo tu kwa sasa. Alafu sasa juu ya hiyo story, si tunaweza meet mimi na wewe tuende hata brunch, we have some coffee, ukiniambia dislike zake na malike zake, ex mgani nafaa kuogopa. Una get?
Za kuchizi wewe.
Cheki.
Wacha nikwambie wewe. Haya.
Kwani amekasirika tena? Si I thought alikuwa na Ako sawa?
Ai, hivyo kuja tu. Yako sawa.
Hata jambo.
Pwagu.